Mjomba, hii ni kama inachekesha vile, lakini inasikitisha yani. Licha ya kusoma kwa miaka mingi zaidi, lakini interview moja tu ndio inakuja kuamua wewe upate kazi ama ukose. Tena wanaokufanya interview ni watu ambao wewe umewazidi level ya elimu. Hii inaumiza sana. Kuna washikaji walitoka mbali yani wakaungaunga nauli ili waende kwenye chumba cha usahili waweze kupata kazi baada ya kuona tangazo kwenye TV. Kuna wengine wakasafiri mikoa, yani walikosa siti, ilibidi wasimame kuifuata interview waweze kujikomboa kiuchumi. Yani maisha ni magumu mtaani. Kufika pale mwana anakuta kompyuta za kutosha kabisa, yani hata haelewi yani aanzie wapi atoke wapi. Wengine wakakabidhiwa mitihani lugha ambayo hawajawahi hata kuiona darasani. Hii inauma ndugu yangu, lakini chumba kimoja cha mtihani ndio kitakachoamua hicho, wewe upate kazi ama ukose. Ndugu yangu, inasikitisha zaidi hii. Leo naandika story hii nikiwa na uchungu kidogo. Hii inaniuma mwanangu. Uwekezaji wa muda, akili na maarifa na juhudi leo umeishia hapa yani. Unaamuliwa na mtihani mdogo tu. Hiki sio chumba cha mtihani brother, wala sio chumba cha majaribio sister. Hii ni interview room, yani ni chumba pekee cha watu ambao wanafanyiwa usahili, na tena usahili unafanyika kwa njia ya mtihani. Yani licha ya kuwa na vyeti, lazima ufanye mtihani ili taasisi iweze kukuamini. Usipofanya huu mtihani, maana yake huna vigezo vya kufanya kazi kwenye taasisi bora zaidi. Nafasi za kazi zimetolewa 5 tu, nafasi 4 tayari wameshageana kiconnection. Watu zaidi ya 2000 kwenye chumba kimoja wanapambania nafasi moja iliyoweza kubakia. Hivi ni nani anaweza kutoboa? Utamkuta mtu alimaliza chuo mwaka 2015 na anaambiwa nenda kafanye mtihani wa Kigoma, kitu ambacho ulikisoma miaka 9 iliyopita ndugu yangu. Hivi unaweza ukakikumbuka kweli? Hii ndio elimu ya Bongo brother. Bila connection utoboi. Watu 2000 wanapambania nafasi moja, hasa msaishaji ndugu yangu. Si wanakupa mtihani tu au mzigo wa lawama ndugu yangu? Hivyo utaweza kufanya kazi kwa ufanisi hapo? Hii ni Bongo brother, nchi pekee ambayo gaigai hauwezi ukaisha kabisa. Kazi kubwa za wasomi wa Tanzania hii ni mama ntilie, bodaboda, ukitoboa sana umeendesha bajaji ndugu yangu. Hii ni Tanzania, usipojiongeza utoboi. Wenzetu kipindi kama hichi walishawahi kukipitia miaka takribani 20 iliyopita, ndio maana wakajikita kwenye elimu za mitandaoni na jinsi ya kutengeneza fedha kupitia cryptocurrency, yani sarafu za mitandaoni. Ndugu zetu wa Nigeria, ndugu zetu wa South Africa na mataifa mengine ya magharibi walishastuka mapema ndugu yangu. Siku hizi ajira hakuna, usipotoboa na kujituma kwa umakini huwezi ukafanikiwa kabisa. Lazima ukubali kuanza kupambana kutokea chini brother, usitegemee ajira. Umeona mbilinge mbilinge hiyo chumba cha interview? Mimi nilizani watu wanafanya mtihani, ila nilipomuona mwanangu tu yuko mbele na alimaliza chuo miaka 12 iliyopita nyuma, nikajua hiki ni chumba cha mtihani, yani interview brother.